Leo hii Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, Mheshimiwa Simai Mohamed Said ameshuhudia utiliaji saini baina ya mamlaka ya Mji Mkongwe Zanzibar pamoja na kampuni ambayo itakayojishughulisha na masuala ya uendeshaji usafi katika Mji Mkongwe. Kumbuka kwamba Mji Mkongwe ni miongoni kati ya sehemu maarufu visiwani Zanzibar ambao ni sura kwenye masuala ya utalii, kwa maana kwamba watalii na wageni mbalimbali wanapofika Zanzibar huvutiwa na hupendezwa kwa ajili ya kwenda katika Mji Mkongwe Forodhani na kutembelea. Hivyo inapaswa Mji Mkongwe kuwa safi na wenye kupendeza. Pia Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale amezungumzia tabia inayojitokeza kwa baadhi ya wafanyabiashara katika Mji Mkongwe kuuzwa kwa vyakula vilivyoishiwa muda wake na vingine kuharibika. Na hapa anazungumzia kwa upana zaidi mkataba huu uliofungwa baina ya mamlaka Mji Mkongwe pamoja na kampuni hii ya kufanya usafi katika Mji Mkongwe.
Malengo ya serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi awamu ya 8 ni kushirikiana na sekta binafsi. Hayo ndio malengo ya serikali. Kwa hiyo tuna maelekezo ndani ya serikali kwa jambo lolote ambalo tunahisi sisi kampuni au sekta ambayo ni sekta binafsi nje ya serikali wataweza kuboresha. Umeona sasa hivi bandarini, jana nilikuwa niko airport. Airport ukienda sasa hivi mazingira unaona kabisa ni kwamba terminal yetu 3 iko vizuri. Kwa hiyo huduma tunazotaka kuzifanya ni kuangalia katika sehemu ya huduma ambazo, kwa sababu Mzee Mwinyi aliye kusema wakati wa binafsishaji miaka 80 kuelekea huko 90 kwamba mali ya umma haina mwenyewe. Mali ya umma manake haina mwenyewe, mwenyewe ni serikali, lakini yule mtumishi wa serikali anakuwa hasikii uchungu pale panapotokea tatizo. Na hii changamoto tunayo, ndio maana mara nyingi tunakuwa tunapiga kelele kwamba watu wahakikishe wanachunga na wanalima, wanajali mali za serikali. Sasa tunaposema tunakwenda kuboresha huduma, tunaingia mkataba na kampuni ambao tunaamini sisi kwamba kwa makubaliano yetu sisi tutaweza kuwajibisha endapo kama zile huduma ambazo sisi tunatarajia ambazo ni ahadi yetu kwa wananchi haijatekelezwa. Kwenye mtumishi wa umma mpaka mtoe kazini, unampa barua ya kwanza ya onyo, barua ya pili, unampa barua ya pili haijamalizika kisha kuja mjomba wake anakufuata. Hajafika barua ya pili unataka kumpa tayari pengine ndugu yake unajua na naye au mshafanya kazi pamoja, mmeenda chuoni au skuli, anakuja kukuomba umsamehe. Hasa tunapoingia na kampuni ni moja kwa moja kwamba sisi tuna matarajio yetu ni kwamba kampuni hii itatoa huduma kwa niaba ya serikali, lakini pia katika kuboresha huduma kwa wananchi. Kwa sisi mategemeo yetu kwamba wao watafanya kadri ambacho kile sisi tulikuwa tuna mapungufu, kwa sababu usimamizi wao katika sekta binafsi ni tofauti na kwenye sekta ya umma, hasa kwa mujibu wa sheria na miongozo. Kwenye serikali ina huruma sana kwa watumishi wake kupita kiasi. Kwa mtu anaweza kuharibu, akaharibu, akaharibu na bado akasamehewa. Ndio maana unakuta mara nyingi watu wanakimbilia kazi kufanya kazi serikalini, kwa sababu wanajua akishaingia serikalini hatoki. Kwenye sekta binafsi ukikosea, kuna utaratibu wake ambao ni miongozo mwepesi, kwa sababu ushamtia hasara mhusika. Kwa sisi mchakato uliopita kwamba tumetangaza kwanza, hii imekwenda katika process ya tenda, watu wameshindanishwa, watu wakakaa pamoja wakachambua. Kwa tunaamini sisi tulomchagua ndiye aliyestahiki na tunaamini ataweza kufanya kazi nzuri kwa hilo. Swala pili kuhusu vyakula vya Forodhani. Kwanza nimeshaonana na viongozi wote katika ukumbi huu ambao wanatoa huduma kwa pamoja katika Forodhani. Tumechambua pia hadi menu na vyakula na bei. Tukakaa tena kwa mara pili na tukawaonya pia kwamba mkiendelea kufanya mambo yote, na si vyakula vinavyouzwa tu, mpaka mazingira. Wanaopiga picha Forodhani tumeondosha, wanaouza toys pia tumepunguza zile huduma, kwa sababu bustani ya Forodhani sehemu pia mapumziko. Hatuwezi kuigeuza Forodhani ikawa sawa sawa na soko kuu la Darajani au Mbuyuni. Kuna huduma unatakiwa ukazipate eneo jingine. Tunafahamu umuhimu kwamba pale pana opportunity. Yaani kuna ni sehemu mtu ukimpa nafasi bidhaa yoyote, kwa sababu watu wateja wanakuja. Lakini leo hatuwezi kuuza tukageuza Forodhani ikawa sasa hivi sasa na bazar. Unataka kununua huduma nyingine, nenda Darajani soko. Hapa ni bustani kupata vyakula vyepesi kidogo, upumzike, upige story, ujilewaze, ujipange, upate upepo. Unaporudi nyumbani unakuwa unasema umejirefresh, umejisikia vizuri. Kwa hiyo hili swala niwahakikishie tu wananchi, Kwamba mabadiliko yataendelea kufanyika katika bustani ya Forodhani, katika vyakula, na wale ambao kama hawajafuata miongozo yetu, hasa wanaouza chakula wa baharini, seafood, ikiwemo prawns, sijui lobster, manani, yale yote tumewaambia tunataka kunafanyika active cooking. Chakula kinapikwa, kinaonekana, unakichoma ndio unampa mgeni. Viko vyakula unaweza ukavipika masaa kabla na ukauza, kachori, sambusa, mkate wa chapati pengine. Na kuna vyakula kama vya baharini hutakiwi kuvipika ukaviweka muda mrefu. Huku ndipo tulikuwa tunapata usumbufu na udanganyifu. Sasa hivi ni rahisi kuwakamata kwa sababu wanapokuja kufanya matayarisho yao time za jioni tunaona na tuna askari wa siri. Kwa hiyo tukimkamata mtu hakuna msamehe mtume. Moja kwa moja sisi tunamuondoa na hataruhusiwa tena kufanya kazi. Na wale ambao wanahisi tukiwaondosha atatumia jina la mjomba wake, kaka yake kunifuata mimi, wala wasije kwangu mimi kabisa. Wasije kwangu mimi wala sende kwa mkurugenzi.